Hujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na nikufahamishe kwamba mabingwa mara moja wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Azam FC wamerejea tena kileleni na kuishusha Yanga kwa utofauti wa alama 2 baada ya muda mchache uliopita kuvuna alama 3 za nyumbani Azam Complex Chamazi. Azam FC wenye jambo lao msimu huu kwa mujibu wa kampeni yao maarufu hiyo, wamepata ushindi huo mnono mabao 3-0 dhidi ya wageni wao Dodoma Jiji FC, yanayoyaweka katika sehemu salama ya kuendeleza mbio zake za kutaka ubingwa wa VPL msimu huu. Usisahau kuwa Azam FC imepoteza mechi moja tu msimu huu, huku safu yake ya ushambuliaji ikiwa moto na ikizidi kufumania nyavu kuchagiza alama 25 zinazoweka juu ya usukani wa msimamo wa ligi. Matokeo mengine ya mechi ya leo, Mtibwa Sugar imekubali kipigo cha pili mfululizo kufuatia kupoteza 1-0 mbele ya Coastal Union kwenye uwanja wa Jamhuri huko Morogoro. Robert Mayungu anakuja na maelezo kamili.
Dakika 90 zimekamilika katika dimba la Jamhuri hapa Morogoro, ambapo kulikuwa kuna mchezo wa VPL kati ya Mtibwa Sugar na Coastal Union kutoka jijini Tanga, na Mtibwa Sugar wamepoteza katika uwanja wao wa nyumbani.
Nadhani tu leo hatujacheza vizuri, hatujakuwa kwenye kiwango bora leo. Hata ukiangalia namna tulivyocheza, hatujacheza vizuri. Yes.
Sasa umeshayaona makosa hayo, tutarajie nini katika mechi zijazo za ligi?
Kikubwa tutaenda kujiandaa, tutafanyia kazi makosa ambayo tumeyafanya leo, nadhani tutaimarika zaidi.
Unajua siku zote kwenye mpira lazima umheshimu mpinzani wako. Tuliingia kwa kuheshimu Mtibwa. Ukiangalia michezo mitatu, michezo miwili wameshinda. Kwa ile winning mentality walikuwa wako nayo. Pamoja kwamba mechi ya mwisho walipoteza kati tulipoteza sisi. Tulijua walikuwa kuna mechi ngumu. Kwa hiyo game plan yetu leo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuwazuia wasicheze kwa sababu ni timu ambayo inaweza kucheza. Kwa hiyo tulifanikiwa kwenye game plan yetu. Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwisho yote tumepata alama 3.
Tunajua michezo itasimama kupisha timu ya taifa. Nini sasa ambacho utaenda kukifanya zaidi ili timu yako iweze kupata ushindi katika mechi zingine?
Kwanza lazima nikiri kwamba mimi bado natengeneza timu. Nilikuwa natengeneza timu inaelekea kuwa timu nzuri. Tukaondokewa na wachezaji 6. Kwa hiyo niko tena na timu mpya, naamini kwamba siku hadi siku tutazidi kuimarika. Kuna mapungufu ambayo yamejitokeza nayo ni mengi. Mimi kama mwalimu naenda kufanya kazi, ndio changamoto yenyewe, na kuna mazuri ambayo vijana wameyafanya, naenda kuyafanya yawe mazuri zaidi ili huko tunakokwenda tufanye vizuri zaidi.
Kama ulivyowasikia makocha, lakini pamoja na nahodha na mchezaji mmojawapo wa Mtibwa Sugar, dakika 90 zimekamilika katika uwanja huu ambapo Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro imepoteza kwa goli 1 dhidi ya Coastal Union. Kutoka katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Tanzania Prisons imeweka wazi kuwa hasira zao za kupoteza kwenye mechi iliyopita dhidi ya Polisi Tanzania wamezihamishia kwa walima mpunga wa Mbarali Ihefu Sports Club, ambao kesho watakuwa na jambo nao huko Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Taarifa ya Sami Kisika kutoka Rukwa inaarifu kwa kina.
Mazoezi ya wiki nzima yanasema kuwa yanatosha kuwarejesha nyumbani mikono mitupu kwenye mashamba ya mpunga jirani zao Ihefu FC kwenye mchezo unaotarajiwa kupigwa kwenye dimba Nelson Mandela mjini Sumbawanga, kwa mujibu wa nahodha wa Tanzania Prison Laurian Mpalile.
Tumejiandaa vizuri kucheza mechi dhidi ya Ihefu, na kama unavyojua mechi iliyopita tumetoka kupoteza dhidi ya Polisi hapa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna makosa ambayo tuliyafanya mpaka ikapelekea sisi kupoteza mechi dhidi ya Polisi. Kwa hiyo naamini technical bench pamoja na wachezaji tumeyaona makosa na tumeyafanyia marekebisho. Nafikiri timu kama timu tuko tayari kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Ihefu kesho.
Je, uwepo wa kocha wa Ihefu FC mwenye mbinu za upambanaji uwanjani Zuberi Katwila hakuwatii hofu wachezaji hao?
Mimi naamini kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu na ni timu ambayo inatoka katika mkoa ambao tulikuwepo mwanzoni. Naamini kabisa watakuja wamekuwa wamejipanga kwa sababu mchezo uliopita wametoa draw na Mbeya City. Lakini sasa Tanzania Prison kama kikosi chetu, naamini kwamba kikosi chetu ni kipana, kwa hiyo mchezaji wote atakayekuwa amepangwa na head coach wetu Salum Mayanga, naamini kabisa atafanya kazi vizuri na mapambano yatakuwa mazuri. Naamini kabisa kwamba ushindi utapatikana kwa siku ya kesho.
Mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara unatarajiwa kuchezwa Ijumaa hii kwenye dimba Nelson Mandela, huku timu zote mbili zikiwa na mikakati ya kupata pointi 3 ili kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi hiyo. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Kwa Ihefu Sports Club wao wanasema wameenda Rukwa kusaka alama ambazo wanatarajia kuzipata kesho kutoka kwa Tanzania Prisons. Afisa habari wa kikosi hicho Peter Andrew ameongezea kuwa licha ubora walionao Tanzania Prisons bado wanaamini watapata ushindi dhidi yao ili waweze kusogea juu kunako msimamo wa ligi.
Ni mchezo mgumu kwetu kwa sababu tuko ugenini na tukumbuke kwamba hatujawahi kukutana na Tanzania Prison hata mara moja. Kwa hiyo ni mchezo wetu wa kwanza katika ligi kuu Tanzania bara kati yetu sisi dhidi ya wao, lakini pia kwa hali ya kikosi kwa ujumla wachezaji wako sawa, japokuwa kuna wengine ambao tumeacha ni majeruhi wako kambini, wanaendelea kule chini ya daktari mwingine ambaye tumemwacha anaendelea kuangalia, lakini kwa kikosi ambacho kimefika hapa wote wako sawa, kiongozwa na Kapteni Joseph Kinyozi na wachezaji wengine wote wako sawa, lakini pia tumeshafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa siku ya leo majira asubuhi, kwa sababu kujiweka fiti, kwa sababu ni kawaida yetu kufanya mazoezi majira asubuhi ili wachezaji wapate muda mrefu kupumzika. Lakini pia kwa hali nzima kikosi na morali iko juu, kwa sababu tunafahamu hatuna matokeo ya kuridhisha sana.
Kutoka na mipira kwa muda mrefu ni moja ya mbinu iliyoisaidia timu ya soka ya wanawake ya Tanzania maarufu Twiga Stars kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Zimbabwe, moja ya timu ngumu za wanawake katika ukanda wa soka kusini mwa Afrika COSAFA. Haya yameelezwa na kocha msaidizi wa kikosi hicho Hilda Masanche wakati wa tathmini yake fupi ya mchezo wa kwanza kuelekea mechi yao ya pili ya mashindano ambayo watacheza dhidi ya Botswana Jumamosi hii. Hilda ameongezea kwamba pamoja ya kuwa Tanzania ndio timu iliyofanya mazoezi kwa muda mrefu zaidi, lakini uwepo wa mashindano haya utaongezea kwa kiasi kikubwa maandalizi yao dhidi ya Senegali, mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20. Na ndiyo maana anasema vikosi vya Tanzania vinaendelea kuwa na mchanganyiko wa nyota chipukizi na wale wazoefu.
Actually, the match was not very easy. It was a tough game for us. We appreciate Zimbabwe.
Kiukweli mechi haikuwa rahisi kwetu, ilikuwa ni mechi ngumu mno.
They have a good team. At first, we have seen how they have played.
Tunaiheshimu sana Zimbabwe maana wana timu nzuri sana. Walitupa wakati mgumu sana, hawakutupa nafasi ya kucheza aina ya mpira wetu.
They were
Kitu kizuri ni kwamba tuliwaambia wachezaji wetu wanapaswa kuwa na maamuzi ya haraka, na nafikiri hiyo ndiyo mbinu iliyotusaidia.
pressing a lot. They don't give a space for having a pass. So actually, we just told the players that we had a task ahead.
Ni dhahiri ukitazama kipindi cha pili kulikuwa na mabadiliko. Tulifanya mazoezi kwa muda mrefu zaidi kuliko timu nyingine yoyote hapa kwa sababu tuna kibarua kikubwa mbele yetu.
As we know, we are going to face Senegal. So actually, if you see the teams we have mixed up, they are the juniors.
Kama mjuavyo, tutacheza na Senegali na ndio maana ukiitazama timu yetu tumeichanganya chipukizi na wakubwa.
So we have come in the tournament so as to learn, to have a good team.
Tumekuja kwenye mashindano ili kujifunza na kujitathmini, lakini kubwa kuliko yote tunautaka ubingwa huu na tunausubiri kwa hamu.
That's what we are looking for, and we are waiting for it. We are struggling for it.
Hatubweteki kwa sababu tuna mechi ngumu mbele yetu na tutafanya vizuri.
This is the first game. We will not sit down because there are tough games ahead, so we'll do our best.
Tanzania kupitia kikosi chake cha chini ya miaka 17 kesho kitatupa karata yake ya pili ya mashindano ya baraza la vyama vya soka kusini mwa Afrika COSAFA dhidi ya Zambia kabla ya kuwakabili wenyeji Afrika Kusini Novemba 8 na hatimaye kukamilisha kibarua chake dhidi ya Zimbabwe siku mbili baadaye. Endapo Tanzania itamaliza kinara au katika nafasi ya pili kati ya timu hizo tano, itacheza mechi ya kumsaka bingwa ambayo itahusisha timu mbili zilizomaliza kwenye nafasi mbili za juu. Usisahau kuwa hii ni mara ya pili COSAFA inaendesha mashindano haya ya wasichana chini ya miaka 17 baada ya kuyazindua rasmi mwaka jana, ambapo tulishuhudia Uganda ikibuka mabingwa, nafasi ya pili ikichukuliwa na Afrika Kusini, huku Zambia na Botswana wakikamilisha nne bora ya mashindano. Lakini kocha msaidizi wa kikosi hicho Edina Lema yeye anasema mara ya mwisho kwenda Afrika Kusini kushiriki mashindano ya COSAFA ilikuwa ni chini ya miaka 20 na walirejea na kombe, hivyo safari hii nia ni ile ile.
We are looking forward for the next game. I know that we are going to face a tough opponent like Zambia, South Africa, and Zimbabwe.
Tunaelekeza nguvu zetu kwenye mechi ijayo. Unafahamu, tunakwenda kukutana na wapinzani wagumu, mfano Zambia, Afrika Kusini na Zimbabwe, lakini malengo yetu ni kuwa mabingwa, hivyo tunapaswa kujituma kwa bidii, kurekebisha makosa yetu, kuhakikisha kweli tunakuwa mabingwa.
But our target is to be the champions, so we need to work hard. We need to correct our errors to ensure that we are going to be the champions.
Tulifanikiwa mwaka jana na tumekuja tena na tunataka kushinda tena.
So we did it last year, and now we come again and we want to win it.
Kila la heri timu zetu hizo mbili za Tanzania, wanawake pamoja na wasichana. Lakini nikufahamishe, Ijumaa ya Novemba 13 ni usiku wa vitasa. Kutakuwa na mtanange mwingine mkali na wa aina yake. Bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo yeye atashuka dimbani ama atashuka ulingoni kuzichapa na Jose Carlos huyu kutokea huko Argentina. Mariam Shedafa na taarifa zaidi.
Kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo Novemba 13, nimetembelea Kombezi Kijiwe Nongwa na kuzungumza naye maandalizi yake kuelekea pambano hilo.
Maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru uongozi wangu, nashukuru support ya timu yangu na watu wote na Wanatanga wenzangu na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla. Nina shauku, nina hari, nina tamani, niko vizuri. Kwa hiyo naamini ni kumshikisha adabu kama sio kumpiga huyo Argentina. Kwa sifa, ana sifa kwa ubora na ubora, lakini naamini hajacheza na mabingwa wakali wenye njaa ya kufika mbali zaidi yangu. Kwa hiyo mimi naamini kwa nafasi hiyo kwangu ni kubwa sana kwa ushindi wa kishindo mkubwa. Ushindi kwetu kama kifo, lazima mtu ashinde, kwa sababu kutokana na shauku yangu na watu wangu na morali wangu, lakini waje waone tunashindaje shindaje, kwa sababu tunacheza na bondia ambaye ni bondia ametangazwa katika sifa ambazo anazo kweli.
Kocha wa Hassan Mwakinyo na baadhi ya mashabiki wakazungumzia pambano hilo.
Maandalizi ni mazuri sana, kwa hiyo watu wategemee kupata burudani zaidi kuliko ile ya Shibangu Kayembe. Tumefanya maandalizi ya kutosha ili kuwapa watu burudani, sio wale wenzetu wanaoleta uza kachori wakasema ni mabondia wakapigana ngumi za ovyo ovyo. Sisi tunataka kuwapa burudani ili wajue kwamba vipaji vipo na ngumi zipo. Mimi ninachomwambia akija tu asisahau machela, kwa sababu wajue kwamba hatotoka salama.
Bondia wetu mzuri na ana uwezo.
Japokuwa kidogo amount ambayo imetajwa ni kubwa kutokana na hali zetu. Najua tutakao bahatika kwenda kushuhudia pambano, tutabahatika, tutajumuika na wenzetu, lakini pia ambao hawatobahatika pia si haba pia wakijisogeza kwenye vipindi kama Azam na kucheck game.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka Tanga, eneo maarufu la Kijiwe Nongwa, nami nitarejea hapa kuja kuendelea mengi mengineo. Usisahau mtanange watani wa jadi weekend hii. Na kusabahi kwa mara nyingine tena na nakualika hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tugeukie sasa mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba Jumamosi ya Novemba 7. Bila shaka macho na masikio wapenda soka Afrika yataelekea Tanzania kuona moja ya dabi kubwa barani humo ikichezwa. Kwa sasa vikosi vyote vinaendelea na maandalizi kabambe kuhakikisha wanaendeleza mwiko wa kufungwa ama kuto kufungwa na mtani wake. Liopo hapa ni kwamba Simba hataki kufungwa na Yanga, hali kadhalika Yanga naye hataki kufungwa na Simba. Sasa kuelekea mechi hiyo, mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma huko Mara, yeye amezungumza na kocha mkuu wa Biashara United Mara Francis Baraza kupata tathmini yake kuelekea mechi hii kwa kuzingatia kwamba timu yake tayari imeshacheza na vigogo hao kwenye VPL msimu huu.
Simba timu nzuri, wana benchi nzuri, ukiangalia mwalimu wao mzuri ila kuna ubaya wao pia ambapo naweza sema wakikosa kuwa makini wanaweza umia mechi yao wakicheza na Yanga. Simba ni wazuri wakitoka nyuma wakija wakibuild, unaona midfield yao, defense yao nzuri, ukiangalia beki zote ukiangalia katikati viungo wake wazuri mno mno, especially mtu kama kina Chama, kina Mkude juu hapo, ukiangalia Boko mchezaji mzuri. So ni timu ambapo ukiangalia wanakuja wakipiga touch ndogo ndogo wakisonga na wana midfield nzuri ambapo hizo penetration pass ukiangalia mechi zao mingi sana wamefunga kutoka na hizo penetration passes mingi. Then I mean, Boko one of the best striker nikiangalia, maanake position yake ni style ya mchezaji ambapo yeye umbo lake lile linamruhusu kucheza mipira yote, maanake very dangerous in the air, juu mipira ya juu mzuri, ukiangalia mipira ya chini pia mzuri sana. So wanapatana na mabeki ambapo wana rekodi yao, naweza sema Yanga wana rekodi yao ya kutokufungwa mechi nyingi, I mean, magoli yanafika kwa goli yao imeingia magoli mawili ama matatu, so itakuwa mechi nzuri ambapo ukiangalia Yanga wanatumia nguvu. Nimecheza nao juzi, Yanga is a strong side. Ukiangalia in team general, timu nzima wakipoteza mpira immediately wanajaribu, kocha amekuja mgeni, wamejaribu kuweza kuwafunza njia ambapo wakipoteza kila mtu anakuwa defender, na ndio unapata Yanga wana ubovu wao ambapo kwenda kuattack, wakiattack wamefunga magoli machache sana kutoka na hizo play, lakini ukipata kwa set pieces Yanga ni wazuri sana.
Utatuia radhi kwa changamoto hiyo ya sauti, lakini kubwa umesikia hapo akivizungumzia vikosi vyote viwili ambavyo yeye ameshacheza navyo. Na usisahau Dar es Salaam, tunasema Dar es Salaam stand up. Hili ndilo jiji ambalo Yanga na Simba watamaliza mbilinge zao kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na timu zote zipo kambini hapa hapa Dar es Salaam zikiwa zinajiandaa. Sports Lady Timzo Kalugira yeye anaendelea kulizunguka jiji hili la raha na karaha kupima upepo na nguvu ya hoja ya mashabiki wa Jangwani na Msimbazi.
Wayo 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 wayo! Haya bwana, Simba na Yanga hao wakitroti katika maeneo haya ya Temeke. Mwenye nyekundu ndo mwenye Simba yake, na aliyekuwa akimsindikiza basi huyo alikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Hizo ni tambo tambo tu za kuelekea kwenye udambwi udambwi wa Novemba 7 katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Hakika kitawaka sasa hivi ni tambo tu, dakika 90 zitakapomalizika, sijui kama hivi jue nitakuwepo tena. Leo mwana, tuko kwa mitaa ya Temeke. Upande huu mwana, waliosimama hapa hawa ni Dar es Salaam Young Africans. Bwana shosho.
Shosho ya kibabe tena.
Niambie siku hiyo mambo
Mtu na midundo. Siku hiyo ya Jumamosi analala mtu na midundo.
analalaje sasa? Kivipi?
Atashindwa kuvua hata viatu kwa kipigo atachokipata.
Kwa nini unajiamini vipi?
Ushindi unaanza kuonekana kwa kujiamini. Hapa bendera chuma, mlingoti chuma, ngumi jiwe, mwanzo mwenga. Shosho shosho. Ize, sikiliza. Wewe ukiangalia kwanza kwa akili yako, kuna mtu anaitwa Aishi Salum Manula au Ea Manula. Shomari Salum Kapombe Super Control. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hapa sijakwambia Joash Onyango waziri mkuu wa ulinzi.
Kimataifa,
Pasco Seji Udevu Wawa Sultani Suleiman au Kana Devdet.
mfalme wa mpira, mfalme wa mpira.
Umeona? Alafu unawamalizia na jitu moja linaitwa Nungu Nungu, miba mingi sana. Jonas Mkude Simba. Hapa juu nakuwekea Lali Bwaria. Mtu mmoja mtu wa mpira tu.
Bi Mwamba Lusaka huyo.
Nakupelekea kule Konde Boy. Toto Chota Chama mwamba wa Lusaka na wanyima watu usingizi.
Mnyama.
Sawa eh? Chris Kope Mushimba Mugalu the animal. John Bocco super captain. Mnyama tafuna. Ham ham ham. Mnyama tafuna. Mnyama anashinda.
Watu wa Yanga vipi? Njoo sasa. Njoo, njoo.
Mshambuliaji wa Simba hawezi kupita kwa beki yetu sisi. Kwanza ndio beki tunaongoza mpaka dakika hatujafungwa. Na beki ambayo sasa hivi ndio inaaminika. Hakuna mtu yote. Sisi hatujapoteza mchezo. Tena tumefunga magoli mawili tu. Na ndio beki bora katika ligi kuu sasa hivi. Ina Mwamnyeto, ina Lamine Moro. Ina Kibwana, ina Mustafa Yasini.
Kwa hiyo nani hawezi kupenya kwenye ngome ya Simba?
Nani Mugalu? Nani?
Pia Mgalo ana uwezo?
Hiyo beki mpaka sasa hivi haijapitika. Wamecheza na nani?
Nataka na wewe uniambie nani ambao unawaamini wachezaji wako kwamba kwa huyu hawapiti, aidha ni mabeki wako, alafu niambie forward ya huyu haiwezi kupita.
Nataka uniambie. Umenipa ruksa ya kuongea?
Naam.
Chama mmoja ni sawa na watu saba. Sasa hawa wamepanga mabeki wangapi? Lali Bwalya sawa na watu watano. Wana watu wangapi? Luis Miquissone Konde Boy anapiga hapa na Mbagala, wao watazuia nini?
Eti unaweza kupiga Mbagala?
Bwana Dalo, nitamani nikwambie kitu. Yaani hivi mpaka sasa hivi sasa hatujapoteza michezo. So mifungwa juzi na watu wadogo shooting tu hapa. Chama liko peko wapi?
Nikwambie tu kwa ufupi, mambo asiwe marefu. Unayemwona upo kwenye kamati ya kusimamia vitunguu. Huyu bwana nimemwagiza mtindi kwa sababu biliani lazima mtindi. Alafu kuna huyu biliani masala. Alafu kuna ubwana huyu. Mabucha yote Tanzania haiuzwi ngamia, ila Simba wanalo bucha lao inapatikana ngamia. Karibuni Jumamosi, biliani ngamia.
Sasa itakuwaje Jumamosi? Wewe ulisikia wapi? Tukutane Benjamin Mkapa hapo kwenye uwanja huo, tuone nani mbabe, pira biriani ama pira sambusa, kachori na vitu vingine kama hivyo. Lakini bado tungali tunaiangazia mechi hiyo ya Yanga na Simba, mtanange wa watani wa jadi, na bado tunaendelea kuzunguka maeneo mbalimbali, lakini kufahamishe kwamba mashabiki wa timu hizi wako kila mahala hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Nasi tunaendelea na ziara hiyo ya mikoani na kwa wakati huu basi tunaelekea kule Mwanza, tusikie mashabiki wana nini.
Yanga oye! Yanga oye! Yes! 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 Yes!
Wasiingie na matokeo yao. Cha kwanza kabisa wajue wanakufa, wanakufa, wanakufa. Tunawachinja, tunawachinja.
Mechi ya tarehe 7 ni siku ambayo haigawanyiki kwa mbili. Na sisi wanayanga tumejua kwamba tunahitaji nini, na siku zote huwa ni daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo lazima wajue kwamba wanakuja kupambana na mwenyeji. Sisi ndio wenyeji wa hii mechi.
Kiukweli kabisa upande wa wenzetu Simba Sports Club wana mchezaji mmoja tu na bila yeye si lolote si chochote, Clatous Chota Chama. Bila yeye si lolote si chochote. Sasa tunawaambia tunaenda kufanya usajili mdogo, wasipokaa vizuri hawana chao.
Yanga wasije na matokeo yao uwanjani kwa sababu inaweza ikawagharimu na ikasababisha pengine wasiamini kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya tarehe 7 mwezi wa 11.
Tunawafahamu ni watu wa kuzimia, ni watu wa kulia. Kwa hiyo wajiandae kulia, wajiandae kulia kiukweli huko, wajiandae kulia.
Wajiandae kuchezea kipigo, wajiandae kupigwa kipigo cha hatari. Tuliwapiga goli 4 kuwahurumia. Yaani ile ni kuwahurumia, kuwapa pressure. Sasa hivi ndio tunaenda kuwapiga kipigo takatifu ambacho kinaenda kuwaua kabisa.
Walikuwa wanasema tunamtumia Morrison. Morrison sasa hivi yuko bench. Hachezi. Ana adhabu. Sasa hivi baba ni Mgaru. Anawapiga goli 3.
Lazima tuibuke na magoli zaidi ya 4.
Haya, mimi niseme asante na nikushukuru pia kwa kuungana nami hapa kwa niaba ya wote ambao wameshiriki ama kufanikisha pia kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.